Sasa ni kama Freeman Mbowe ameshaanza kuweza kuzungumzika kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa ofisi ya Chadema wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam Jumapili Disemba 15, 2024, amesema kwamba na kuzungumza haya yafuatayo ambayo mimi nakutaarifu hapa mtazamaji wa Baharia TV. Anasema naomba sana tuache tabia ya kulalamika, tuache tabia ya kufikiri kuna mmoja yuko mahali aidha ni taifa au kada ambaye ana jukumu letu. Ofisi hii, ofisi ya Chadema Kinondoni, ikapange mkakati kwanza kuwapata wagombea wanaokubalika, kuandaa kwa ajili ya chaguzi, kuandaa vijana wetu watakaoweza kusimamia haki na maslahi ya chama katika chaguzi kwenye kituo cha kupiga kura. Tusikae tukasubiriana kwamba tunataka kupata maelekezo kutoka juu. Maelekezo yameshashuka, lindeni maeneo yenu. Ndio ujasiri wa kupigania mageuzi na mageuzi ya kweli katika nchi yetu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Freeman Mbowe. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mwingine anasema achia ngazi na wengine waongoze, usiendelee na chama kidikteta. Mwingine anasema mwenyekiti Mbowe, kemea wanaokutukana Lissu, ukitoa walioteswa na kuuawa kwa ajili ya Chadema, anayefuata ni Lissu. Chadema inamgharamia uhai wake kwa jasho na damu, amekuwa mlemavu kwa sababu ya Chadema, ana risasi kiunoni kwa ajili ya Chadema na bado anazunguka mikoani na risasi kiunoni kuipigania Chadema. Mwingine anasema haya maneno waambie machawa wako akina Boni Yai ambao tayari wanamuona Lissu amekosea kutangaza nia. Mwingine anasema ni kama yeye tu anayejilalamikia serikali kuibia uchaguzi. Mwingine anasema ni wakati wa mabadiliko, ondoka mwenyewe kaka, huna ushawishi tena, ulituingiza mkenge na maridhiano feki ya gizani, sasa ni wakati wa Lissu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.